Subscribe Mwananchi Digital.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilayani Tarime kimepata pigo lingine kwa katibu wa chama hicho kuhama chama, ikiwa ni mwezi mmoja kwa aliyekuwa mwenyekiti wake kutimkia CCM. Akizungumza mara baada ya kupokelewa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Tarime Ngicho, amesema haoni haja ya kuendelea kuwa kwenye chama ambacho kwa kipindi hiki hakina kazi ya kufanya, ni bora kuungana na wana maendeleo.
Lakini baada ya tafakuri hiyo ya muda mrefu, nimekuja kubaini kwamba yale tuliyokuwa tunayapigania na hasa kero za rushwa, Mheshimiwa John Pombe Magufuli alipoingia ameshughulikia jambo hili kwa nguvu sana na kwa nia moja, na unaona kabisa kwamba mheshimiwa ana dhamira ya kuipeleka mahala nchi yetu. Lakini jingine ilikuwa ni swala la nidhamu kwenye utumishi wa umma, kitu ambacho tunaona kabisa kimerejea. Kwa hiyo sioni kama nina sababu tena za kuendelea kubaki upande wa upinzani.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Tarime Daudi Ngicho amesema kazi inayofanywa na uongozi wa chama chake taifa ndicho kinawafanya wahamie kwenye chama hicho.
Leo ni siku muhimu sana. Hao viongozi wameona kazi ambayo Chama cha Mapinduzi kimeifanya kwenye taifa hili kwa sasa hivi kupitia mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ambayo tokea uhuru kazi hizo zilifanyika kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa zimekuja kufanyika kwa kasi sana. Sasa wanachama na viongozi ambao walikuwa Chadema wameona hakuna sababu ya kuendelea kukaa kule, maana kule wanahamasishwa hata kama ni mazuri wayapinge. Mazuri ya nchi yetu yatapingwaje? Kwa hiyo viongozi hao wameamua kuja ndani ya CCM kutuunga mkono ili tuweze kuwaletea wananchi maendeleo na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe waandishi wa habari, kazi hii ya leo ni kubwa mno, kwa maana kwamba saa hizi Chadema haina kiongozi wa wilaya. Viongozi wa wilaya wameshatoka, sasa wapo ndani ya Chama cha Mapinduzi, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi msio na hofu nao, hawa ni wapiganaji kweli kweli. Nafikiri wametupeleka kweli mwaka 2015, hawa hawa mnaowaona hapa ambao leo tunao hapa. Kwa hiyo tunaongeza sasa, tulikuwa na katibu mmoja wa CCM, sasa tuna katibu mwingine wa Chadema ndani ya CCM. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe katibu, tukupokee, uongeze nguvu ndani ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kushughulika kisawasawa kwa pamoja, na sisi tutakupa ushirikiano, na sisi tuna wewe, tutaendelea kuwa na wewe ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, hao vijana walitoka baada ya kukosa fursa ya kufanya siasa ndani ya chama chetu, lakini tunawakaribisha kuja kufanya siasa ndani ya chama chetu, ndani ya taifa letu, ili tuweze kusonga mbele.
Kuhama chama kwa katibu wa Chadema wilaya Tarime kunafanya chama hicho kubaki bila uongozi wilayani hapo, ambapo nguvu yao imebaki kwenye majimbo, huku mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Mara Lucas Ngoto akidai chama ni wanachama ambao bado wapo imara.
Mimi nimerudi nyumbani. Nimekulia kwenye chama hichi kuanzia umoja wa vijana. Sisi ndio tulikuwa tunakimbia na kina Kiseri humu. Ile vurugumai ya kutembea na fuso ndio sisi. Sasa baada ya 2015 kwa kweli niliona mimi kwa maono wangu chama, nikaona kwamba chama kimeyumba sana, hakuna mwelekeo, nikaamua kujiunga. Nimekaa nikafikiria, nikaona mazuri ambayo ndugu Mheshimiwa Magufuli anayafanya ni ambayo tunayapigia kelele mengi sana. Ingawaje kuna watendaji wake wa chini huku wanazembe mengi, lakini yule mzee anayafanya ambayo tuko tunayahitaji.
Subscribe Mwananchi Digital.